Kukua kiroho. Tunaelewana vizuri? Kukua nini? Kiroho. Usipokuwa kiroho na ukawa mdogo wa kiroho, ujue kuna vitu havitaondoka kwako. Kuna vitu havitaondoka. Naomba nitazame. Kuna vitu havitaondoka kwako. Uongo hautaondoka. Uzinzi hautaondoka. Hasira haitaondoka. Umbea hautaondoka. Kwa sababu the way ulivyokuwa mdogo wa kiroho ndivyo unavyokaliwa na mambo mabaya. Mungu nisaidie watu kuelewa. Hivyo ulivyokuwa mdogo wa kiroho ni rahisi sana kukaliwa na mambo mabaya. Nguvu ambayo inaingiaga ndani yetu katika kukua ndio inayotusababisha kupangua yote mabaya kutokutukalia karibu. Tunapata uwezo. Tunapata uwezo na nguvu na kila kitu cha kuweza kushinda kila kitu chochote. Lakini pia inatusababisha tuwe walimu wa kuwafundisha na wengi. Sio kama naongea na watu mahali hapa. Sasa jipime, tangia umeokoka, umerukaruka wapi, umecheza, umefanya nini, umecheza nyimbo, umeimba nyimbo, umefanya nini? Wewe jipime, una uwezo wa kumfundisha mtu? Una uwezo wa kumfundisha mtu habari za Yesu Kristo? Unaweza ukakaa watu wakakuamini? Sasa kama hautaaminiwa na watu, maana yake ni nini? Tafasiri yake maana yake hata baraka zako utazipata, kwa sababu vitu, mafanikio yanapatikana katika watu. Mafanikio ya maisha hayapatikani mahali kokote kwingine. Ukiambiwa Mungu atakubariki, maana yake atakupa kibali cha kuaminiwa. Na kama utaaminiwa na watu, watakuletea hazina, watakuletea, watakushika mkono, watakwambia njoo huku. Maanake nini? Wataona una kitu ndani yake, lakini wewe hauna. Una kitu lakini wewe hujakuwa. Kwa hiyo hata kuaminiwa sio rahisi. Sio kama naongea na watu mahali hapa. Ukiwa mchungaji utasema mbona mimi watu sipati? Mbona mimi watu hawanielewi? Mbona kanisa hili halikui? Sababu gani? Wewe ni mdogo na watu unayepata ni wa viwango vyako. Yaani wewe ni mdogo na watu unayewapata ni wa kiwango chako. Ukiona watu wanafuatwa na watu wengi, hasa wale wa Mungu, nazungumzia hasa wale wa Mungu, ni wanamtafuta Mungu kwa viwango vikubwa. Wametoka stage hadi stage, wanatoka level ya chini wanakuja level ya kati, wanakwenda mpaka level ya juu. Sasa katika level ya juu, Biblia inasema ya kwamba nyumba haiwezi kujengwa kwenye mlima ikastirika. Yaani nyumba ikajengwa kwenye mlima alafu watu wasiione. Umeshawahi kuona wapi? Kwa nini kwenye mlima? Come on, naongea na watu mahali hapa wanataka kukua. Kwa nini kwenye mlima? Maanake juu juu, Mungu anataka tujengwe kwenye mlima juu. Maanake ni kwamba kila mtu atuone. Sasa wapo utaonekana kwa kiwango chako kidogo hichi. Wewe bado wakufundishwa wokovu tu kila siku. Wewe bado wakufundishwa kukalishwa tu, Bwana wewe naomba msamehe mtu. Yaani wewe kiwango cha kusamehe hakipo. Mpaka watu waje wakushike mkono. Hebu jitahidi tu kumsamehe. Ufanyiwe counseling. Ufanyiwe counseling ndio uje useme basi nimeamua kumsamehe. Upeleke mkono ndio mshikane hivi. Haya, nimeamua tu kumsamehe. Kukumbatiana kwenyewe unalazimishwa. Mkumbatie mwenzako wewe. Utamfundisha nani wewe? Utakaa na nani umweleweshe wewe? Kiwango chako ni kidogo. Kama tu hata kusamehe, yani mimi hapa eti nifundishwe kumsamehe mtu. Mimi hapa nifundishwe kumsamehe mtu mimi. Yaani hakuna lolote kwa vyovyote, hata usiponiambia nisamehe mimi nasamehe. Na uelewe, nikisema hivyo kuna mtu wa hovyo ambaye hawezi kukaa karibu na mimi. Kama nimeshajaribu kukaa naye muda mrefu na mwelewesha hataki kueleweka, namfukuza kwa sababu ataniletea hasara. Mmenielewa vizuri? Swala la kusamehe usije ukalichanganya na mtu ambaye najua huyu ataleta hasara, ataleta hasara, hataleta faida kwenye maisha yangu, atanisumbua. Fukuzilia mbali kule. Na hata ukiniambia msamehe, Nakwambia mimi nimemsamehe lakini simtaki, kwa sababu unajua hata nikimleta miguuni kwangu ni wahovyo, napata hasara. Kwa hiyo hakuna shida, hata tukiona njiani tutasalimiana, akiwa na njaa nitampa chakula, lakini kukaa karibu na mimi hapana. Sababu na kutokukaa karibu na mimi ni sababu ya kutokuwa na uwezo wa kufanya vitu kwa ubora. Ndio sababu ambayo namfanya asiwe karibu na mimi, kwa sababu hana uwezo wa kufanya vitu kwa ubora. Hata kwenye kampuni kweli wewe umesomea mambo mazuri na nini, ila kwa talenti yako na kuona huwezi, nakupa kazi ya umeneja lakini huwezi kunipeleka hapo juu, nenda nyumbani kwako katafute kazi kwingine, lakini kwangu mimi ondoka. Ndivyo ilivyo. Sasa ukiniambia msamehe wakati atakuja kuniharibia kampuni yangu, wa nini? Nitakuwa nimemsamehe tu ila aondoke, kwa sababu kilichomshinda hapo kukaa hapo ni kwa sababu hana uwezo. Tunaelewana vizuri? Kilichomshinda kukaa na mimi karibu ni kwa sababu hana uwezo, sio kwamba namchukia wala sio kwamba nimemshikilia kwenye moyo. Sasa wewe unaelewa? Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Sasa kuna vitu ambavyo hutaviweza ukiwa na level ya chini. Hebu soma andiko hilo. Soma katika kitabu cha Waibrania. Waibrania 5:11.
Inasema, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake,
Ambaye yani tuna maneno mengi ya kunena katika habari za Yesu,
na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia.
Angalia, tuna shida ya kueleza. Hatuwezi kuwaeleza watu kwa habari za Yesu na mambo makuu ya kimungu, hata kwa majirani na watu kadha wa kadha, kwa sababu shida yetu ni moja tu, tumekuwa wavivu wa kusikia. Maana yake hatusomi Biblia, maana yake hatujitengi na dhambi, maana yake hatukai karibu na Mungu, hatupigi magoti mbele za Mungu. Tuna mauvivu mengi. Kwa hiyo sisi ni wa kawaida. Kwa hiyo hatuwezi kumwambia mtu akatufuata. Kwa sababu gani? Ni wa kawaida. Kama ni tabia zile za kwetu ambazo wanaziona tunakuja kanisani, hatuna tofauti na wale ambao tunakaa nao mtaani. Sasa utamwambia nini mtu mnayelingana level moja? Kama unaongea na watu mahali hapa.
Amen.
Unamwambia nini mtu mnayelingana level moja? Kama ni uongo na anakusikia muongo. Kama ni kusengenya mnasengenya wote. Haleluya. Kama ni kupanga mabaya mnapanga wote.
Amen.
Sasa unaenda kumfundisha nani? Wavivu wa kusikia. Hilo neno wavivu wa kusikia limebeba mambo mengi.
Amen.
Limebeba kutokumtafuta Mungu, limebeba kutokutaka kukua kiroho, limebeba kutokupiga hatua za kiroho. Mtu mvivu anakuwa maskini. Kwa hiyo kama we ni mvivu wa kiroho, mvivu wa kusoma neno, mvivu wa kumwomba Mungu, mvivu wa kukataa dhambi, wewe unakuwa masikini wa kiroho. Huna chochote cha kumfundisha mtu yeyote. Hujakuwa kiroho. Haleluya.
Amen.
Naongea na mtu mahali hapa. Unajua mimi sitetemeshwi na karama zenu au nyimbo zenu mnazoimba. Sitetemeshwi na kitu chochote. Naangalia tu, huyu anaimba lakini hajakuwa. Hamna, hataki kukua. Sina haja na hiyo. Ndio maana siku zote ukiwa unaimba nikikuona hujakuwa kiroho, hutaki kuelekea kwa mambo ya kimungu ili ukue na kufukuza na kuondoa, tunakwambia Bwana samahani, wewe kaa pembeni, wewe hutanipa. Hakuna yani wewe huwezi kunichukua hapa ukanipeleka mahali fulani. Kila kitu kinahitaji ushirikiano. Ili mimi niende mbele nahitaji watu wazuri. Kama unaongea na watu hapa. Ili niende mbele nahitaji waimbaji, sio waimbaji wa kuimba vizuri.
Amen.
Wanaimba vizuri lakini pia wenye kumtaka Mungu. Wenye kumtafuta Sasa mnaongea na wewe.
Mungu.
Wenye kumtafuta Mungu sio kwa sababu wanaimba vizuri. Hata kama wakiimba vizuri lakini kama hawamtafuti Mungu hawawezi kunipeleka mahali popote. Umenielewa vizuri?
Amen.
Kwa hiyo mimi Kristian nahitaji watu wazuri, na watu hao ambao wanamtafuta Mungu ndio wataweza kunipeleka na mimi mbele. Watanipeleka juu na mimi nitawapeleka juu. Lakini kama hakuna watu wa namna hiyo, wavivu wa kusikia, wavivu wa kusoma neno, wavivu wa kuomba, wavivu wa kupiga magoti, wavivu wa kufunga, wavivu wa kukesha, sasa unategemea utaenda mbele? Hata kuoa naye ukikosea kuoa, badala ya wewe kwenda mbele unashuka chini.
Wewe ukisema mbili, mwenzako anasema si hii ni moja. Unawaita watu, jamani hii ni mbili. Watu wanasema ndio ni mbili. Unamuuliza yeye anasema ni moja. Sasa utaenda wapi? Na hata kama ukitafuta na ushahidi, jamani hii ni mbili. Oh. Huyu ni punda. Kweli watu wanasema ni punda. Muulize yeye anakwambia bwana huyu ni tembo. Unajiuliza, unawauliza watu jamani, jamani mmeona vizuri sawa. Ni nini? Ni punda. Haya muulize yeye anasema tembo. Utaenda wapi? Eh? Ndege wawili hawawezi kuruka pasipo kupatana.
Patana.
Nikiwa niko hapa, nina watu niko nao hapa. Nikisogea hapa natakiwa na wenyewe wasogee hapa. Nikija hapa na wenyewe wasogee hapa. Nikiwa nimefika hapa, alafu watu wako kule chini, hawataki kuja juu. Watakusumbua, ni wasumbufu. Kwa sababu hawajakuwa kiroho, ni wasumbufu. Watu ambao hawajakuwa kiroho ni wasumbufu. Hawajuagi kitu chochote. Hebu endelea kusoma.
Kwa maana iwapasapo kuwa walimu,
Ilikuwa inawapasa watu hawa ambao uko nao, wewe mchungaji ambaye unachunga kanisa, wewe ambaye unachunga kanisa, ulikuwa na watu inapaswa wafikie kuwa walimu wa kuweza kuwafundisha watu.
maana wakati mwingi umepita,
Muda umeanza nao muda mrefu, miaka imepita 7, miaka imepita 8, miaka imepita 3, 4, muda mwingi umepita.
mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza
Sasa tutafute kurudi kuja kufundisha ubatizo nini, kusamehe nini, mafundisho ya kwanza hayo. Haleluya.
Amen.
Kuokoka maana yake nini? Kwa sababu muda mwingi umepita hawafundishiki. Sasa inabidi tutafute sasa mtu aje wafundishe maana ya kuokoka ni nini, maana ya ubatizo ni nini, kusamehe maana yake nini, kusengenya jamani madhara yake ni nini. Yaani watu ambao bado unaweza kuambia hivi, wachungaji na watumishi wakubwa, unaweza kuambia habari ya kusengenya? Eti ukakae uwafundishe, wewe mchungaji usisengenye.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Au ukawafundishe kwamba mtumishi naomba usisamehe.
Hapana.
Maanake nini? Wamekuwa. Swala la kusamehe wenyewe ni maisha. Swala la kusengenya wenyewe hiyo kitu kwao haipo. Wamekuwa walimu wanafundisha na watu wengine. Endelea.
Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu.
Mnahitaji maziwa wala sio chakula kigumu.
Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa
Hebu simama hapo. Mnahitaji maziwa wala sio chakula kigumu.
kigumu.
Kila mtu anayetumia maziwa, mnahitaji maziwa. Maana yake nini? Maziwa tafasiri yake ni watoto wachanga ndio wanayekunywa maziwa.
Yes.
Tunaelewana vizuri?
Amen.
Tena tunasema yale maziwa ambayo bado hayajagandishwa ndio watoto wachanga wanayetumia hayo maziwa. Hii ni Biblia inatafasiri kati ya wewe ambaye uko hapo, ambaye hutaki kukua kiroho, hutaki kujifunza kiroho, hutaki kwenda level nyingine kiroho, unahitaji maziwa. Inahitaji sasa maziwa. Maana yake tuanze moja kukufundisha mambo ya kiroho, mambo ya kimungu yakoje. Sasa ukiwa uko hivi, alafu unaimba, unarukaruka, unasaidia nini kwenye kanisa? Hayo ukiwa hivi, alafu wewe ni kiongozi wa kanisa, unasaidia nini wewe ndani ya kanisa? Kiongozi wa kanisa hujui chochote, hujui kusoma, hujui kusoma neno, hujui kuendesha kipindi. Hata ukipewa kipindi huwezi chochote, na una miaka 7 8 huko na mtumishi na huyo mchungaji wako, na wewe mchungaji msaidizi huwezi kusimama hata ukaombea pepo. Huna uwezo huo, uko tu kanisani. Unafanya nini hapo? Halo, naongea na nyinyi hapo. Unafanya nini hapo kanisani? Una kazi gani kanisani wewe? Wewe ambaye unahitaji maziwa na umri wako, tena una miaka 45, unahitaji uje ukalishwe kama vile vitoto vidogo viliokoka, alafu uanze kuambiwa sasa kubatiza maana yake nini? Sijui kusamehe maana yake nini? Huelewi chochote. Alafu nataka uwe mtumishi. Wewe ni mtumishi gani? Utakuwa mtumishi gani wewe? Haya, maana yake utumishi pamoja na waimbaji nyinyi wote ni watumishi. Sasa utumishi gani mlio nao hapo? Tangia nimekutana na nyinyi hapa, ngoja niwaambie niwachane waziwazi. Mko vile vile, hakuna mtu aliyobadilika. Ukijidai tu kubadilika basi unajitia nguvu tu kuwa mtulivu. Kuwa mtulivu, lakini rohoni hujabadilika, ila unakuwa kama mtulivu ukiniona. Sasa hapo ndio umeokoka hapo. Ndio umekuwa kiroho. Hakuna kitu.
Yes.
Bado hamjaokoka, hamjakuwa kiroho, bado wachanga.
Ndio maana hata kukaa na mimi sasa hivi nawafukuza, sitaki kukaa na watu wa namna hiyo, kwa sababu ni muda mwingi umepita. Nimejaribu kufundisha na kufundisha na kuonya na kukaa na kukufanyia counseling, lakini huelewi. Hauwezi kunifaa kwenye huduma, wala umfai mtumishi yote. Na wewe unayenitazama kwenye YouTube, hata mtumishi wako yule naye amekuchoka kwa sababu hufai kabisa, hutaki kukua kiroho. Umemtesa mtumishi wa Mungu na mtume, umemtesa, umemsulubisha. Siku ya ibada ukipewa kipindi huwezi. Ukianza kuimba uwepo hamna, unarukaruka majasho yanatoka tu, unatufanya sisi tuwe na mishipa tu, tunaomba mishipa imetukaza, hatuna hata uwepo wa Mungu. Tunajikaza mpaka udendo unatoka, tunaomba tu maombi mengi alafu yanagonga ukuta, yaendi hata mbele. Sasa uwepo wa Mungu haupo. Umeimba umerukaruka tu, umejasho, umetutolea majasho hapo. Unatuhamasisha sisi tutokwe majasho. Badala tuhamasishwe na nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako, tunahamasishwa na makeke yako. Kuna kuhamasishwa na nguvu ya Mungu, lakini kuna kuhamasishwa na kurushwa rushwa na wale wanaorukaru. Sijui naongea na watu hapa.
Amen.
Kuna kuhamasishwa na nguvu ya Mungu. Unajua kama nguvu ya Mungu ipo, huwezi kumwambia mtu piga magoti eh? Uwepo wa Mungu ukishuka, kila mtu atatubu. Mwenye kutubu atatubu. Mwenye kujazwa Roho Mtakatifu atajazwa Roho Mtakatifu. Mwenye kusifu atasifu. Kila mtu atainua mikono. Kwa uwepo wa Mungu hakuna atakayekaa. Lakini kama uwepo wa Mungu hamna, tushangaa tu tunarushwa rushwa bila mtiririko wowote. Sasa mimi kwa sababu na uelewa wa kiungu, nendeni mtafute Mungu mkue kiroho. Na uelewe huwezi kukaa na Apostle Musa kama hutaki kukua kiroho, ukai na mimi. Elewa kabisa, hata kama unalipenda hili kanisa vizuri na unanipenda na mimi, ukai na mimi. Uelewe kabisa. Na siku Mungu akianza kufungua mlango akaleta watu wenye ufahamu, wenye mtaka Mungu, wewe unaondoka, utakaa nyuma huko. Utakaa nyuma huko, na ikikushinda kukaa, maana yake ulishazoea kukaa mbele kuimba imba. Ikikushinda kukaa, utaondoka. Uende huko kwa mchungaji ambaye ataenda kukushika mkono, ambaye utaenda kumdanganya danganyishie, umdanganyishie danganyishie, alafu aone kwamba wewe una karama, una vipawa, sijui wewe ni mtu wa Mungu sana. Na kama na yeye anaenda level ya juu, akikutazama hivi anasema hapa hamna kitu. Aidha ujifunze ukae miguuni uwe na kitu, otherwise atakuacha. Ndio maana mnashindwa kubarikiwa. Ndio maana mnashindwa kubarikiwa. Hakika nawaambieni, ndio maana mnashindwa kubarikiwa. Watu wanabarikiwa wakiwa na level za juu. Mmenielewa vizuri?
Amen.
Nimekwambia nyumba iliyojengwa kwenye mlima juu, hakuna anayeelekezwa, kila mtu ataiona.
Aiona.
Hata Yesu alisema hakuna mtu anayeweza kuweka taa kwenye pishi, yani chini. Lazima taa ikae kwenye shupaka na kila mtu aione. Sasa wewe mwenyewe unafifia kibatari ambacho hakina mafuta. Haleluya.
Amen.
Kama wale wanawali ambaye taa zao zilikuwa hazina mafuta, ndivyo mlivyo hapa, taa zenu hazina mafuta. Taa zenu hazina mafuta. Hayo utamfundisha nani? Wewe utakuwa mwalimu wa nani wewe? Utakuwa kiongozi gani? Taa haina mafuta. Hayo mafuta ambayo tunayazungumzia ndio yenye kuongoza watu. Hayo mafuta unayozungumzia ndio yenye kuichukua karama yako ya kuimba au ya utumishi, yenye kuinua watu. Sasa hauna. Kristiano, unanielewa? Sasa muende mkue kiroho. Uelewe apostol anawatazama. Wewe unafikiri mimi sikujui? Yaani wewe unafikiri mimi sikujui kwamba wewe ni mchanga wa kiroho? Wewe unafikiri mimi wewe unafikiri mimi sikujui? Mimi najua huyu amekuwa, huyu hajakuwa. Huyu hamna kitu, huyu sifuri. Naelewa. Naelewa huyu ni sifuri, huyu sifuri kabisa. Huyu ni sifuri, huyu hasomi neno la Mungu. Huyu yupo tu amejikalia, hata kama akiwa peke yake haombi hata kuomba, amedua tu kama njiwa. Hamna. Malizia hapo.
Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa
Ehe. Kila mtu anayetumia maziwa,
hajui sana neno la haki,
mtu yoyote anayetumia, yani mtu Huyu anayetumia maziwa ni yule mchanga, hajui sana neno la haki, sawa sawa na mtoto mdogo, hajui neno la haki, hajui ni saa 6 hii, hajui hii ni asubuhi, hajui hii ni mchana, hajui huyu ni nyoka anayekuja, anaweza hata akamshika. Umeelewa vizuri?
Amen.
Hajui kwamba maziwa yale au maji anayepewa yamewekewa uchawi. Hata kama anataka kudhuriwa na mtu hawezi kusema hichi kitu hapana. Naongea na mtu mahali hapa?
Amen.
Haleluya. Hajui chochote. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo uelewe hilo. Hajui sana neno la haki mtu anayetumia maziwa. Wengi bado hata maziwa hamjaanza. Afadhali hata wale wanayetumia maziwa ni wale ambaye at least wanatamani kwamba wakae sasa wafundishwe. Sasa nyinyi hapa mlipo mkiri Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, ndio hivyo hivyo mmedumaa, mmefubaa, mmefubaa. Ngoja ushuhudie hapa, useme eti Roho Mtakatifu tunene kwa lugha, utashangaa. Reke sekete kete kete, hamna kitu chochote. Rika sekete, maneno ya kukariri tu, riki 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 riki, hamna kitu chochote. Unajua kabisa huyu aneni huyu, wala hana roho wa Mungu huyu, ni maneno tu anakariri kariri tu. Kwani mimi sijui kwamba huyu hapa aneni? Hamna hapa aneni. Roho Mtakatifu akiingia, utasikia ile nguvu ya kunena itakuja yenyewe pasipo kuitafuta. Sasa unanena mpaka povu linakutoka huko mdomoni. Nguvu ya Mungu ikishuka kwa mtu kabisa, utamuona kabisa huyu tayari ameshashikwa na Roho Mtakatifu. Sasa unanena kwa lugha huku unasogeza kiti. Unakumbuka wapi kusogeza kiti wakati unanena kwa lugha? Eh? Unanena kwa lugha huku unashika simu. Umeshika simu unaanza kuangalia ni saa ngapi. Alafu ile sekere kere kere huku umeshikilia na simu. Shetani kabisa. Unanena kwa lugha alafu unashikilia na simu. Unaangalia ni saa ngapi? Raka sekete rika ya baba baba erererere rororo, alafu unachukua unaangalia saa ngapi alafu unairudisha. Wewe unanena kwa lugha wewe. Roho Mtakatifu akishuka hata simu yako unaikumbuka wewe? Akikujaza wewe hata simu unaikumbuka? Uko mwilini 0.0, hakuna chochote. Labda mchungaji ambaye hakuchungi na hajui maana hiyo. Ila mimi hapa ambaye nakuchunga nikikaa madhabahuni najua hapo sifuri, hapo bado sifuri, hapo nina kazi ya kufanya, hapo bado nina mzigo. Alafu huyu hapa hafundishiki, huyu hatakuwa kiroho mpaka kanisa hili lina Yesu anatunyakua. Hakui kiroho hata kidogo, kwa sababu hajui maana ya kukua kiroho. Ninajua. Najua wakati fulani mama apostle ananiambia fulani, niliambia mama wewe, nikiwa madhabahuni mimi najua hapa hamna kitu. Yaani kuna mtu mwingine anaweza akaja kanisani hapa. Ukafikiri nimepata mshirika. Hakuna. Huyu amekuja kutusalimia tu. Yaani ukimwangalia tunaona huyu anakuja kutusalimia siku ya kwanza. Amekuja tu, yani siku hiyo ndio ameamua kututembelea tu. Usiseme nina mshirika mimi kanisani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu endelea.
Sema, kwa maana kila mtu atumiaye maziwa
Kila mtu anayetumia maziwa
hajui sana neno la haki,
hajui sana neno la haki, Kwa kuwa ni mtoto mchanga.
kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua
Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua Mema na mabaya.
mema na mabaya.
Hawa anasema kwamba mtu anayekula chakula kigumu, maanake huyu mtu anayekula chakula kigumu ni amekuwa. Ndio maana mtoto tunampa uji, si ndio? Hatuwezi kumpa mtoto ugali wa mtama uliochanganywa na mahindi. Hatuwezi kumpa mtoto nyama. Mtoto mdogo ana umri wa mwaka mmoja, huwezi kumpa nyama. Tunaelewana vizuri? Kuna vyakula vyake ambavyo vitamfanya afanyaje akue. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Kuna vyakula vyake ambavyo vitamfanya akue. Bwana apewe sifa. Sasa ndio maana nasema chakula kigumu ni cha watu wazima waliozoezwa kupambanua kati ya mema na mabaya. Sasa hawa ndio ambao wanatakiwa wamtumikie Mungu, ndio wamekuwa kiroho, wamekuwa watu wakubwa kiroho.
Wana ufahamu wa kiroho, wanajua kupambanua kati ya mema na mabaya, wanajua wamejengwa katika hofu ya Mungu, wanaogopa. Watoto hawaogopi, hata kama dimbwi la maji liko pale anaenda. Ndio maana tukiwa na watu ambao wako chini kiroho, tukiwa na watu ambao wako chini kiroho, wengi wao ni watu wenye kutumbukia tumbukia kwenye madhambi, hamna kitu chochote ambacho wanacho. Sasa je, ukiwa na mchungaji ambaye ni msaidizi alafu yuko chini kiroho? Haya, una shemasi msaidizi, shemasi mkuu yuko chini kiroho. Haya, una waimbaji praise team ambaye unategemea kundi likija praise itoe chakula iwape, alafu wako chini kiroho. Wewe unategemea utalisha nini? Watu wanakuja wana shida zao. Watu wanakuja wanataka kuja kumuona Mungu na wanasikia kwamba wewe ni mtumishi na una watu mahiri. Sasa kama huna watu mahiri katika kazi ya Mungu, tunaelewana? Naongea na watu mahali hapa. Lazima mkue kiroho. Lazima na kukua kiroho, taratibu za kukua kiroho lazima uwe msomaji wa neno. Taratibu za kukua kiroho lazima ujikague moyo wako na ukatae dhambi usiku na mchana, upige magoti muombe Mungu. Mungu, mimi nitatumikaje? Nitasimamaje kwenye madhabahu naimba huku mimi ni mzinzi? Au nina tabia mbaya isiyofaa? Naomba unisaidie. Uombe msaada kwa Mungu mwenyewe. Haleluya. Alafu pia kukua kiroho lazima uwe ni mtu ambaye ni muombaji, unaamka usiku unaomba mwenyewe. Yaani kwa karama yako ulio nayo, ulivyoteuliwa kuwa ni mchungaji, ulivyoteuliwa kuwa wewe ni praise team, kiongozi wa praise team, mwimbishaji, ni lazima umtafute Mungu. Utaimbaje hapo unarukaruka? Huna nguvu ya Mungu. Unategemea nini kitokee? Sikiliza, uwepo huwezi kuja. Utabaki tu na bobwaja, hata nyimbo zenyewe unazoimba hazina uwepo. Afadhali mtu aje mwingine anaimba nyimbo za zamani kabisa ambazo hata watu walisha ni loko, watu wameziimba miaka na miaka mpaka bibi zetu, lakini awe na uwepo wa Mungu, inaweza katokea akaleta matokeo kuliko wewe ambaye unaimba nyimbo ambazo ni za sasa, lakini wewe mwenyewe uko chini kiroho, bado ni mchanga wa kiroho, bado unatakiwa upewe maziwa, hujajua kula chakula kigumu ambacho cha watu wazima wenye kupambanua mema na mabaya. Sasa watu wa namna hii, ukiwa ndio unajenga kanisa, unataka ukuze huduma, hautakiwi kuwa nao. Na kama ukiwa nao, wawe tayari kujifunza, wawe tayari na wawe tayari kutii, wawe tayari kuwa wanyenyekevu. Wakikosa hicho, ndio silaha zao. Wakikosa na unyenyekevu, alafu ni watu ambao wanahitaji maziwa, hakuna haja kuwa nao. Sio kama unanielewa? Yaani wawe tayari kujifunza, wawe wanyenyekevu na watii. Hiyo itawasaidia kwenda, wataleta maana na watakufaa kwenye huduma. Sio kama unanielewa? Lakini kama hawako tayari, hawajali chochote, hawatakufaa. Wasikae mbele yako, ni bora wakae nyuma huko, wawe magarasa yaliyokaa nyuma, wasikae mbele, wasiwe karibu na wewe kama wewe ni mchungaji. Wakae nyuma kule, wakija saa 5 waje, wakija saa 6 waje, wasipokuja wasije, wasipokuja kanisani wakija waje. Dili na wale ambao unajua kabisa wanataka kujifunza, wale ambao unajua kabisa hao nitawafundisha watakwenda juu. Hata walimu darasani wanatafutaga watoto ambao wanajifunza ili shule zao ziwe nzuri. Lazima watafute watoto ambao wana akili wenye kujifunza. Hiyo mitoto mingine mimbumbumbu ile sio jali. Daftari hajui kupanga daftari, zimejikunja hivi, zimejisokota daftari, utafikiri misokoto ya nini? Daftari zimejisokota, yani yuko darasa la 5 lakini midaftari imejisokota. Ye mwenyewe yuko rafu, kaptula mpaka mifuko imechomoka hivi. Unanunua kaptula mpaka unachoka, mifuko imechomoka iko hivi. Mpaka imetoboka alafu imechanika mpaka huko. Hata kushona alipo liko darasa la 5 la 6.
Sifuri kabisa. Eh? Mwalimu anachoka, anakata tamaa. Mpaka atakwambia, atakuita wewe mzazi, mzazi, mwanao huyu kwa kweli msaidie hata kwa maombi. Maanake umpitishe kanisani huko aanze kuombewa ombewa. Kichwa kigumu. Bwana apewe sifa. Tunaelewana vizuri? Hebu soma Wagalatia 4 mstari wa kwanza. Galatia 4 mstari wa kwanza.
Wagalatia 4 mstari wa kwanza inasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto,
Mrisi wakati wote awapo mtoto
hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote,
hana tofauti na mtumwa, ingawa yeye ni bwana wa yote,
bali yu chini ya mawakili,
yu chini ya mawakili na mtunzaji,
na watunzaji, hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba.
Hata wakati utakapoamriwa na baba. Njoo, njoo Debora, njoo, njoo Debora, njoo changamka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaona katoto kanjoo mwanangu hapa. Unaona katoto haka?
Yes.
Tunaelewana vizuri? Kweli mimi na magari mengi. Kweli na mabasi yanaenda mikoani. Umenielewa vizuri? Kweli nina majumba Kariakoo na maduka makubwa Kariakoo. Haka ndio katoto kangu. Haleluya. Na ndio karisi kamali zangu. Umenielewa vizuri? Akiwepo dada wa kazi nyumbani, anakatuma tu. Nenda kaniletee sahani. Karisi ile, nenda kaniletee sahani. Unaelewa vizuri? Chukua nguo zako ufue. Karisi yako. Yaani kanakuwa sawa na katumwa. Kwa sababu gani? Hakana uelewa hata na yale mabasi, hakana uelewa na hata hizo nyumba Kariakoo, hakana uelewa na kitu chochote. Cha kwake hasa hapo anachokipata ni ugali, wali, pilau, nini. Ukimnunulia vitu fulani hivi, hata mtumwa akiwepo nyumbani kwenu, ndio mkubwa na umri mkubwa ndio anaendesha gari. Kenyewe akaendeshi gari. Sio kama naongea na watu mahali hapo.
Amen.
Yaani akiwepo mtumwa nyumbani anaendesha gari zako. Wakiwepo watumwa wataendesha gari zako, wakiwepo watumwa wataendesha kampuni yako, wakiwepo.